Watu. Sasa nyinyi hamujui kuhusu historia ya Kenya. Wacheni niwaambie, unajua mimi ni mzee kwa hii kikundi yote.
Guy, yani you mean ulikuwa ushazaliwa siku hizo?
Mi ni mzee.
And you don't look that old. Unakaa young bado.
Mimi ni mwalimu mustaafu. Nilifunza miaka ya 60s na 70s.
Huyu mzae ni mnoma, ati alikuwa mode.
Yeah, in fact niliretire 1985.
Siku hizi mambo yamekuwa ni kama mengine.
Siku hizi mambo yamekuwa mengine. Sasa unaona hata by the way mambo na health kumekuwa na some changes.
Ehe. Kweli kabisa.
Katika hii kaunti yetu hii kulikuwa na dispensary moja. Na hiyo dispensary unajua
Na si hata hiyo dispensary bado iko.
Wewe sikiliza, unajua wewe unaongeanga sana Kamau, na lazima saa zingine unakuwa saa zingine unajua kusikiliza.
Pole pole.
Ai, mzee, umeongea sana. Si nikupatie soda hapa kwa duka yangu.
Yes madam, nipatie soda hapo.
Shika kate, lakini utalipa.
Asante. Yes madam. Kulikuwa na hospitali moja. Na hiyo hospitali ilikuwa kama dispensary hivi, sijui kama wamepandisha nini, kwa sababu inafaa kuwa hospitali kubwa. Wakati ule mimi nilikuwa nafunza 1960s, kulikuwa na hospitali ilikuwa imeanzwa na nika dispensary tu, ilikuwa imeanzwa na mzungu alikuwa anaitwa David Famous.
Yaani jina yake ni famous kama dispensary.
Huyo alikuwa anaishi hapa tu karibu. Alipoanza hiyo hospitali, hiyo dispensary ilikuwa inakuja watu tofauti. Sasa tulipopata uhuru 1963 ndio akapeana hiyo dispensary kwa familia moja.
Ile familia moja ya Eliza ama?
Hiyo familia. Huyo madam sahii ndio amebaki, ndiye nasikianga ndiye director wa hiyo hospitali. Sijui
Boss, boss, uko sawa?
Boss, boss. Uko sawa boss?
Boss, wewe kujani mumshikililie.
Hebu kujani mumshikililie.
Ui.
Harakisha.
Mshika tumuondoe hapo vizuri.
Sawa sawa, hebu mtu mwingine atoe hiyo kiti.
Balaa gani tena?
Toa hiyo kiti haraka haraka. Hebu nishughulike, nione vile atapelekwa famous dispensary haraka haraka.
Sawa sawa man, aki utasaidia.
Kwani umevamiwa na art?
Hebu ondoa joke tafadhali. Tumsaidie huyu.
Nafikiria ndio hapa tushafika, mke wangu.
Tumefika.
Sijui tutapata nani hapa.
Tumwangalie huyu anayekuja kama anaweza tusaidia. Samahani mwanadada, habari za huku?
Mzuri sana.
Twahitaji usaidizi kidogo.
Nani ndo mgonjwa kati yenu?
Sisi hapa tu wagonjwa.
Sisi hapa tu wagonjwa. Samahani mme wangu, endelea.
Mimi kwanza mwenyewe mguu wangu wauma.
Nami nina maumivu kichwani.
Oh, okay. Wacha niwafungulie file. Majina zenu yote ni gani?
Abdalla Mwafarasi.
Amina Mwafarasi, bibie.
Wewe, ngoja kwanza nikuje.
Ala, salala. Sasa huyo kakimbia nini? Wajua hata mimi nimeshangaa sielewi.
Pengine ankwenda tuitia daktari.
Mungu wangu, this is the second month nimekuwa na homa haiishi, kichwa kinaniuma kila siku, tumbo nayo. What could I be suffering from? Lakini whatever the case, I can't get tested in another facility. I have to use my own.
Lakini, what could be my problem? I have to be a good example to my workers and to my patients for maintaining a good health. So today, I will be tested right here, right now.
We, madam.
Tulia Priska, tulia.
Director, nakwambia hii hospitali imepata farasi pale mbele. Nakwambia sijui nani amewaonyesha njia.
Ati farasi?
Wai, tafadhali enda uangalie kwanza.
Tulia.
Wewe.
Before then, I want you to carry out some tests on my body.
Ninafaa kukutoa damu.
Yeah, I've not been feeling well of late. Si unaona tangu last month I've had some flu. Haiishi mpaka leo. Stomach ache, headache, I don't know. I need you to test me in short.
Na farasi.
Hawa farasi wako tutawaangalia baadaye.
Sawa madam. Madam, nimeleta results kutoka kwa lab.
Aha.
Na nilikuwa nimekupima malaria hakuna.
Ehe.
Pneumonia hakuna. Mimba hakuna. Madam, umeanza kusikia hizi vitu lini?
Maswali mengi ni ya nini? Si nilisema 2 months ago.
Hapa
Go straight to the point. Umepata ugonjwa gani?
Niwache nikuulize. The last time ulikuwa na mzee. Ulikuwa
Hao nao wankawia sana. Mbona hawakuji? Alivyochomoka mwanadada ni kama aliona majini.
Hata mimi nawashangaa, niliona tu amekimbia. Sasa nashindwa tutasaidikaje hapa sasa? Na vile sasa kumekuwa sasa karibu saa 8 ya mchana na tulikuja hapa saa 6:30.
Tumengoja sana.
Tutafanya nini sasa?
Habari zenu kwa si.
Sikia vile mwingine naye amekuja akibweka, amekuja akipayuka, amekuja akibwatuka kwa maneno ambayo hata mimi siyaelewi. Hapa umemwona babu yako?
Pole mzee.
Na usiniite tena mzee.
Pole. Mimi sikuwa na ubaya wowote, nilikuwa nimekuja, nilikuwa nimeambiwa nikuje kutafuta kazi hapa. Lakini kwa sababu naona wenyewe ya wapo, nitakuja baadaye. Sikuwa na ubaya.
Twajua haukuwa na ubaya wote. Sasa fanya lililo zuri, tusaidie. Kama hauwezi tusaidia, shururua.
Unawezaje niuliza swali kama hilo?
Hapana madam.
It's like you're losing your mind.
Oh,
Akili yako inakuruka wewe.
sijarukwa.
Hebu kwanza nipatie hizo results hapa. Jinga hii.
Ni vile tu chenye imeandikwa hapo ni ya kushitua. Wacha nikwambie, hiyo kitu si haikuangi mbaya. Unaweza fanyiwa counseling ya kutoa hizo mawazo mbaya.
And what makes you think that a nurse like you can cancel me? Kwa misingi gani? Leave me alone.
Akina unaenda madam.
For now just leave me alone. Acha mimi niende.
Madam aki.
Acha niende zangu.
Madam. Ui, sasa. Madam.
Leta pole pole. Aha. Leta pole pole. Aya, uwekelee hapa. Aya.
Hey, ni nini tena hapa?
Ni huyu mzee tumemleta hapa, amegonjeka tukiwa pahali.
Tulikuwa na yeye kwa duka fulani tukikunywa soda kidogo kidogo, kukaenda vile kumeenda, ndio huyo hapa.
Oh, ni mgonjwa?
Eh.
Gai, simshike vizuri gai, lakini nyinyi mnakaa aje?
Madamu, acha kelele, mzee amefika. Shida yako ni gani?
Akicheki huyu msee, unaongeanga aje wewe? Utaniambia hivyo.
Eh, okay.
Wasee, sikiza, tumeshaleta mzee, kwa hivyo tuache fujo, sawa?
Aki.
Alafu nurse, pole kwa hiyo.
I now understand kwa nini Priska alikuwa ananiuliza story ya protection. So this is what she meant. Me? Positive? No, never. Haiwezekani. Even though I've been sickly, this cannot be the case.
No, nitajipima mwenyewe. But why is my day so hectic? Mara sijui ninaugua, sijui nini, hata I can't even mention it. Mara mafarasi wameingia hospitalini kwangu. I will deal with this later. For now, acha nifanye kazi. Acha nikaangalie hao mafarasi. Habari zenu?
Mzuri.
Mzuri.
Mmesaidika?
Hatujasaidika tangia tufike hapa.
Hatujasaidika kabisa. Hawa toka bara wananishangaza.
Samahani wazazi wangu.
We nani? Lazima tukumanye.
Mimi naitwa Elizabeth, mkurugenzi hapa. Karibuni Famous.
Asante mwanangu.
Naomba kuwajua, mnaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Abdalla Mwafarasi.
Amina Mwafarasi, bibie.
Nakwambia hii hospitali imepata farasi pale mbele. Nakwambia sijui nani amewaonyesha njia.
Oh, Mwafarasi. Kumbe ni nyinyi ndo yule nasi alikuwa ananiambia kwamba farasi wameingia hospitalini.
Wa
Toba, maajabu haya.
mke wangu, wakumbuka sisi tukiwa kule, tukikuja kwa hospitali tulikuwa tunaitwa maradhi.
Naam.
Sasa saa hizi tumeitwa mafarasi. Leo tutajionea mambo.
Ai, pole sana, pole sana.
Asante sana binti yangu, tumefurahi sana kwa ukarimu wako.
Mtashughulikiwa sasa hivi.
Sawa, twangoja.
Ibariki na ulita. Hodi. Hodi. Iko mtu kweli? Hai. Na hata wameacha TV wazi. Nimeleta hapa chai. Narudi nayo.
Ya wewe.
Ha!
Unaenda wapi na chai wewe?
Unajua umenishtua.
Eh?
Unataka nini?
Naona unakimbia kimbia umetoka kwa director. Kwani amekataa chai yako ama namna gani?
Nimeenda nikapata hayuko. Ndio maana nataka kurudisha hii chai.
Sasa hebu kuja simama hapa.
Ni nini sasa?
Unaenda wapi wewe lakini?
Sikurudisha chai, kwani naenda wapi kwingine?
Acha mambo mingi nani? Eh? Jagu. Tajira.
Pengine uniambie.
Lakini nikuulize. Ulikuwa unampelekea koja kidogo. Yaani thermos yote.
Wewe hujui anakunywaga hii yote.
Ino yote, yaani unampelekea?
Si ndio? Haya.
Hebu kwanza leta hii kikombe kwanza nikunywe. Lete bwana. Ulikuwa unapeleka, ulikuwa unafikiria kwanza ni vizuri vile amekosekana. Eh? Tarehe haha, lete.
Wacha nikuwekee kwa sababu hata hawako. Ili usije ukasema niko na mapendeleo.
Sasa wewe ni yule mzee, si unajua wanasemaga vijana. Lakini hebu nikuulize. Kwani hii chai tunakunywia hapa kwa njia? Si twende kale kabisketu.
Chai tunaweza ikunywia mahali popote. Wazungu wanasema sitting or standing chai is bado tamu.
Umekosea hapo. Wanasemaga sijui si tea time.
Kusahau umesahau.
To tea time, tea time.
Tuachane tu nayo.
Acha ikae, wasugu ni wasugu tu. Unajua kilikuja na meli.
Haya, hebu niambie story.
Hebu nikae vizuri sasa nikunywe chai.
Angalia usianguke.
Wewe na chai yako ni tamu.
Asante.
Sasa bede kuna kasishana kanaitwa nani? Washo. Anaitwa aje? Washuka. Washuka.
Ah, wewe wachana na Washuka kwanza.
Sijui nikupatie namba yake ya simu.
Sasa mimi unajua ile. Nyaga.
Hebu nikuulize nani? Njogu. Kuna mtu anaitwa Nyaga hapa. Kwani kuna kitu niambii?
Njoroge. Yaani miaka hii yote umekaa huku, hujawahi jua kuna mtu anaitwa Nyaga? Huyu ambaye ako na alama.
Kuna alama kwa uso?
Na sio kwa uso. Ako na alama kwa jina lake.
Oh, yule jamaa wa Particles.
Ehe, huyo wa Particle sasa.
Yule jamaa wa Particles alinichekesha sana.
Ehe, ni nini kimekupatia lift kikakuleta hadi huku?
Particles.
Ama umekujia Tropical?
Njogu, acha ujinga. Amekujia Tropical.
Unajua hata mkinichekelea siku yenu inakuja tu, nichekeni tu. Endeleeni kunichekelea. Unajua vile dawa hizo particles zenye zilinifanya. Chekeni tu. Sawa.
Leo sema shida yako. Nasi leo hayuko, ni mimi ndiye nakutibu na nitakupatia borgam.
Unajua wewe utampatia borgam na mimi nimpatie chewing gum.
Wewe, wachana chai yangu wewe.
Unajua wewe ulikuwa unaringa sana. Si ungeendelea kuongea?
Enda uchukue kikombe kule nini kule kitchen. Wacha ujinga.
Unajua mimi sijui huko.
Si kama umekujia chai si ungesema.
Wewe ndio unajua kitchen mahali iko. Kwa sababu wewe ni mpishi wa chai.
Wacha na hiyo kikombe nitakuendea.
Uendea yeye kikombe, otherwise sisi ndiye tutakuwa chai yake.
Chai yake. Wacha ujinga. Wewe nakuja.
Anyway, ni nini kimekuleta hapa hivi?
Unajua leo nimepitia kwa ile nini ya kungojea wageni, reception, sijui mnaita hivyo. Nikakuta wazee wawili, mama mzee na babu mwingine hapo. Wakaniongelesha vibaya na ni wazee kama railway. Sasa nauliza, walikuwa vijana walikuwa naongea namna gani?
Na ndio maana umekaa kama umekasirika. Kwani walikuambia namna gani?
Ngakutana na wao wakiwa sijui walikuwa nangojea nini. Sasa ngawauliza habari zenu, wakaanza kunitukana. Oh, badala ya kutusaidia nyinyi. Kwanza waliongea Kimwambasa. Sasa ngauliza na mimi sijui Kiswahili ya Mombasa. Wakaanza kunieleza sijui yaliondwere sijui sipite sijui nini.
Na kuna vile walikuwa wanaongea kwa ubali, sijui walikuwa wanasema oh, sijui ni shebedua, sijui ni shukutua ama ni shururua.
And by the way walisema hivyo. Hiyo kwati yenye umetumia. Ulikuwa wapi ngetukanwa?
Nilikuwa hapo hapo tu jikoni.
Kwa nini hukunisaidia?
Singeweza kukusaidia kwa sababu nilikuwa napika chai. Hiyo chai yenye unakunywa sikuwa nataka imwagike.
Si wewe ni mtu mbaya sana.
Pole pole, kunywa chai basi.
Si ulikuwa ukisikiliza tu hapo halafu unaanza kujifanya ati haukuwa. Sasa nani wananipigia saa hii? Acha nikate hii simu.
Waambie unakunywa chai bwana.
Si ungewaongelesha uwaambie wawache kuniambia vibaya.
Na wewe si umekaa sana.
Ndio hii, hii kikombe. Hata ni kikombe moja ndio hii. Chai. Muwekee chai. Unajua mimi niko na mambo mingi.
Unajua huyu ako na machungu, sijui dawa yake ni hii chai tu tunamwekea. Nyaga ambaye ako na alama.
Usirudi kuniita hiyo jina.
Si nimeambiwa wewe ni nyaga ambaye iko na alama.
Kunywa chai, inaonekana umekauka mpaka unasikia uchungu. Kunywa chai halafu utulie.
Unajua hata naweza waachia hii chai.
Siwache kama wewe ni mwanaume. Siwache. Nyaga iko na alama.
Anaitwa Nyaga Alama. Njoroge, bwana ulikuwa umekaa hivyo?
Unajua nilikuwa nikitafuta ile kikombe kubwa. Ile anapenda. Unajua yeye ni mzee wetu.
Kabisa huyu.
Hey, mwekee chai.
Hata wacha nimuongezee.
Acha mambo mingi.
Inaje Doki?
Mzuri sana. Uko mzima?
Mimi niko poa.
Nikusaidie aje leo?
Nimekuja results zangu.
Wewe ndio Steve?
Steve kama.
Aki, wacha nikwambie tu kitu. Nini yako iko na mwingine.
Mbona nishoaje Doki?
Aki, usikasirike.
Unaweza patianaje results zangu?
Asikupeana kimaksudi, ilikuwa tu kimakosa aki. Nampigia saa hii, usijali.
Sawa basi, mcall basi. Lakini nyinyi ni funny. Mnaweza peanaje hizo za mtu mwingine alafu?
Aki Steve, sijasema zimeibiwa ama
Sawa, sawa Doki.
Ngoja tafadhali, ngoja.
Nimesikia. Sawa.
Wewe. Sasa kwa mteja. Na sasa kwa nini ako mteja haki? Na ameenda wapi uma? Wow. Wow. Ama ni wrong number? Hapana. Aki hata naona hii ni simu yake.
Nyinyi mnakaa funny sana. Mnapeanaje results si za nini, si za mtu mnampatia?
Steve, ninakuomba tu tafadhali ngoja kidogo nitafutako tu hizo results. Si ati nini director ameenda missing in action kidogo.
Alafu mtu mnaanza kuniambia anaenda missing.
Kwa mpole, kwa mpole.
Mimi hata mmenibo sana, nitaenda hospitali ingine kupimwa. Unasikia?
Ngoja kuko hivi.
Sitarudi huko tena mimi. Sijui mnakaaje. Mi hata mimi naishi, msinisumbue.
Kaki, Steve!
Nimeenda mimi.
Wait, Steve! Steve kama!
Kuna usinisumbue, mimi nimeishia.
Kama Steve!
Na sasa aki, una hii kisirani yote ni ya nini saa hii? Haki mi hata hii hospitali ni mi haki, kwani kila saa kila kisirani aki Priska. Priska aki director ameenda wapi? Hai, hawa amejifanyia mabaya. Mi haki nitatoka hii hospitali. Nasikia kulia. Sasa huyu ananiletea maneno. Alafu director unaamua tu unaenda na unajua vizuri sana hizo okay, ni mimi nilifanya hivyo. Na usipatikane haki mimi nitaenda kutoka hii hospitali kila saa ni mimi nimefanya makosa. Huyu haki mimi Priska nafanya nini haki kila saa ni shida. Oi. Haki wa.